Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa hii leo mwanafamilia, tukiangazia kunako tetesi za usajili Tanzania bara. Sasa ni kwamba tukiangazia kutoka kwa mchezaji ambaye alishia kucheza kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi na klabu ya Young Africans, namzungumzia hapa Clatous Chota Chama. Sasa ni kwamba klabu ya Singida Black Stars imefanya mazungumzo ya awali kabisa na aliyewahi kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na Young Africans, namzungumzia Clatous Chota Chama kwa ajili ya kunasa saini yake kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2025 tu mwaka 2026. Sasa ni kwamba klabu ya Singida Black Stars kama tunavyofahamu imekuwa na mahusiano mazuri hususan katika masuala mazima ya kuuziana wachezaji baina yake pamoja na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo huenda swala hili au tetesi hizi ambazo zimekuwa zikimhusisha mchezaji wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Clatous Chota Chama, kuelekea Singida Black Stars, huenda lisishitue watu sana kutokana na kile ambacho klabu hii ya Singida Black Stars kwa namna ambavyo wamekuwa wana mahusiano mazuri hususan katika masuala mazima ya kufanya biashara ya kuuzia wachezaji, kwao imekuwa ni kitu ambacho si kitu ambacho cha kushangaza sana. Kwa hiyo huenda tetesi hizi ambazo zinamhusisha mchezaji huyo Clatous Chota Chama kwenda Singida Black Stars huenda lisishtue sana mashabiki wa Young Africans na wadau na wafuatiliaji wa football kwa ujumla, kutokana na namna ambavyo Singida Black Stars na ifahamike kwamba Singida Black Stars mashabiki wamekuwa wakiipa jina la utani au wamekuwa wakiitania na kuiita Yanga B. Hii ni kutokana na namna ambavyo klabu hiyo walivyokuwa na ukaribu mkubwa na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya Singida Black Stars na huenda isiwe stori kubwa sana kulinganisha na endapo Clatous Chota Chama angekuwa anaelekea klabu nyingine nje ya Singida Black Stars, mfano angekuwa akielekea Azam FC, huenda kungekuwa na stori kubwa sana ambazo zingekuwa zikimhusisha yeye namna ambavyo anaondoka klabuni hapo na kwa mashabiki wafuatiliaji wa mpira kwa ujumla. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kinazungumzwa au tetesi ambazo zinasambaa, huenda mchezaji huyo akaelekea Singida Black Stars. Hii ni kutokana na taarifa ambazo tumezinyaka kunako vyanzo vya kuaminika, na inaeleza kwamba mchezaji huyo kweli ameshaanza mazungumzo na klabu hiyo ya Singida Black Stars. Pia klabu hiyo ya Singida Black Stars imeanza mazungumzo ya awali kabisa na klabu ya Young Africans namna ambavyo atakavyoweza kubagain mchezaji huyo kwa ajili ya kunasa saini yake. Kwa hiyo huenda tunaweza kusema kwamba ikawa ni biashara ambayo ikawanufaisha wote kwa ujumla, kwa upande wa Singida Black Stars pamoja na Young Africans. Kwa hiyo tetesi ambazo zitakuwa zinaendelea hususan zinazomhusisha mchezaji huyu nitaendelea kukusogezea kunako YouTube channel yetu ya Michezo Online TV. Sasa ni kwamba nikukumbushe uendelee kuwa karibu na sisi, na ili uendelee kuwa karibu na sisi na ili uweze kuwa mwanafamilia wa kudumu, tunakukumbusha usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau ku turn on notification na kutuachia maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa.